Hii ni sehemu ya 21 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 20 tuliishia pale ambapo Mama G wakati anataraji kufungua kufuli ile, ghafla akasikia mtu akiwa anamuita nje. Je, alikuwa ni nani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 21, lakini kumbuka mwendelezo wa simulizi hii wote unapatikana katika application yetu mpya ya Simulizi Mix. Kama bado hujapakua, basi ingia Play Store na kisha pakua app yetu mpya kabisa na ya kisasa. Mama G akasita kuzungusha funguo ndani ya kufuli ile, akabaki akisikiliza nje alikokuwa anaitwa. Akasikia tena sauti ile, huku safari hii ikisikika na vishindo vya mtu akiwa anakimbia. Aliendelea kusikia sauti ya mtu akiwa anamuita Mama Glory, Mama Glory, lakini hakujali. Kwa haraka haraka akazungusha ufunguo ule. Kule nje uliposikika mlio wa pikipiki ile, alikuwa ni kijana aliyekuwa amepokea simu ya Kambangwa na kupewa maagizo aweze kufika eneo hilo kumzuia Mama G asifungue mlango wa chumba kile. Kijana yule alitambulika kwa jina la Side Mafia. Alikuwa ni kijana wake wa karibu sana mzee Kambangwa, ambaye mipango yake mingi alikuwa akijua na hata siri za nyumba hiyo pia na chanzo jiri wa mzee Kambangwa alikuwa akiujua pia. Aliposhuka kwenye pikipiki na kumlipa pesa yake mwenye pikipiki ile, akapaza sauti akiita huku akizipiga hatua za mbio kufuata mlango mkubwa wa nyumba ile akimpita Gaspar pale nje. Akaita tena mara ya pili huku akiwa tayari ameshaingia ndani ya nyumba ile, lakini bado Mama G alikuwa haitiki. Ilikuwa bado haitiki, ikabidi awahi kwenye mlango ule wa siri. La haula, alikuwa ameshachelewa kwa sababu tayari Mama G alikuwa ameshafungua mlango ule. Alikuwa tayari ameshafungua ule mlango, akatoa macho yake pima na mshangao mkubwa ukamvaa usoni mwake mara baada ya kumuona Mama G akimalizia kufungua mlango ule. Mama G alikuwa anamalizia kufungua mlango. Usifungue, usifungue, akapiga kelele huku akizifunga breki za mbio zake zile, lakini kwa kuwa kitendo kile kilikuwa ni cha ghafla, akajikuta kidondoka chini. Mama G aligeuza shingo yake kumtazama kwa mshangao, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kumuona mtu yule na wala hakuwa akimjua. Alikuwa hamjui kabisa mtu yule aliyekuwa amekuja kumzuia. Akiwa anaendelea kushangaa huku akiwa anamaliza kufungua komeo la mlango ule, hakuelewa kabisa ni kipi kilichoenda kutokea kwenye mwili wake, kwa sababu alijikuta amerushwa juu na kisha kutua chini mita 5 kutokea mlango ule ulipo. Alirushwa Mama G na kisha kazimia. Alirushwa kutoka kwenye mlango ule. Side Mafia naye akiwa chini alipodondoka alibaki ameyatoa macho kutazama kiumbe wa ajabu kilichokuwa kikitoka ndani ya chumba kile. Kilikuwa ni kiumbe cha ajabu kikitoka kwenye chumba kile kikipiga hatua za polepole kuelekea uelekeo alipo yeye. Kilikuwa ni kiumbe cha ajabu sana. Mwili wake ulikuwa unazingirwa na mabonge ya funza kila kona na kufanya gauni refu alilokuwa amevaliwa na matobo matobo. Nywele zilikuwa ni ndefu mno na hata kucha zake pia zilikuwa ni ndefu kupitiliza. Kiumbe yule alitembea hatua za taratibu kwa hatua moja moja, lakini pia wakati anatembea alikuwa anadondosha funza kadri alivyokuwa akipiga hatua moja moja ndani mle. Side Mafia huku akiwa na woga mkubwa akajinyanyua pale chini alipokuwa amedondoka na kuanza kukimbia huku akipiga kelele kuelekea nje. Side akaufikia mlango ule, alipoushikilia tu kuweza kuvuta uligoma, ilimaanisha umefungwa kwa nje. Mlango ule wa nje ulikuwa umejifunga kwa nje. Akageuka huku akiwa anatetemeka kutazama kiumbe kile cha ajabu. Bado kiumbe kile kwa mwendo wa taratibu kilizidi kujongea kuja upande wake. Kadri kiumbe kile cha ajabu kilivyozidi kujongea kuja upande wake, ndivyo Side Mafia vile vile hoga na hofu vikaanza kumjia zaidi. Alikuwa na hofu sana Side Mafia, ikabidi apige magoti kukiomba msamaha kiumbe kile huku akipiga kelele za kuogopa kifo. Nisamee, naomba nisamee, usiniue, naomba usiniue, sina makosa. Sema chochote unachotaka bibi nitakupatia, lakini usitoe roho yangu.
Alikuwa anazungumza Side huku machozi na kamasi vikiyatesa macho na pua zake. Nilikuwa nalia tu Side mahali pale. Nikumbuka. Kiumbe kile kilitoa sauti ya kukatakata iliyokuwa ikitoka kwa mwangu akiwa amesimama mbele ya Side Mafia. Side alitikisa kichwa kuonyesha alikuwa mkumbuki, huku akiendelea kumkodolea macho kiumbe yule asiyekuwa na tone hata la uzuri wa muonekano. Alikuwa ameulizwa Side kama alikuwa anamkumbuka kiumbe yule. Mi ni mke halali wa mzee Kambangwa. Kiumbe kile kiliendelea kuzungumza kwa staili ile ile ya sauti kukatakata. Side Mafia akatoa macho yake kwa mshangao, na pale ndipo kumbukumbu za nyuma zikamjia kwenye kichwa chake. Akaanza kukumbuka Side. Sasa nimefanikisha zoezi lile, lakini kuna tatizo. Aliikumbuka sauti ya mzee Kambangwa na ilikuwa inamuongelesha siku nyingi nyuma nje ya nyumba yao. Tatizo gani tena bosi? Si umefanikiwa kufanya kama mganga alivyokuamuru? Akahoji Side Mafia akimtazama mzee Kambangwa. Ndio, ni kweli nimefanikiwa, lakini mke wangu ukashtukia kwamba nimetoa watoto kafara. Alizungumza Kambangwa akionyesha wasiwasi mkubwa. Kwa hivyo kama akashtukia atafanyaje? Ananitishia kwenda kuripoti polisi. Side Mafia alicheka, akatoa pakiti ya sigara kwenye mfuko wake wa shati, akatoa sigara moja na kisha kuiwasha na kuipachika katika mdomo wake. Ah, Side jamaa yangu, acha masigara hayo bwana, sio mazuri. Huwezi kunilazimisha kuacha kile ambacho nakipenda babu. Mbona huwezi kukulazimisha kuwaua watoto wako sababu ya utajiri? Tusingiliane bwana kwenye starehe binafsi. Side Mafia alizungumza huku akiwa anaendelea kuvuta pafu kadhaa za moshi wa sigara ile kifuani mwake. Sasa mke wako anataka kukushtaki polisi, kwani polisi wanaamini uchawi? Side alizungumza kwa staili ya kuuliza huku akiwa anapuliza moshi wa sigara kutoka katika mdomo wake. Da, wanaweza kuja kupekua kwenye chumba kile, na hapo ndipo msala utakapoangukia kwangu. Kambangwa aliweza kuzungumza. Side Mafia alitulia kwa muda, alikuwa anaangalia juu kana kwamba kuna kitu alikuwa anawaza, na kisha kaendelea kuzungumza. Sasa inatakiwa auawe na yeye kwa siri, tena haraka kabla jua halijazama leo. Alizungumza bila wasiwasi kana kwamba kuwa binadamu ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kambangwa alishtuka mno na kumfanya yatoe macho yake kwa mshangao. Kaka, unajua kuwa sijazoea. Hivi tu nimetoa kafara wanangu, lakini roho inaniuma kweli kweli. Alafu nitoe mke wangu tena kafara? Hapana, siwezi kaka. Nitabaki na nani wakati mke ndio ndugu yangu wa pekee? Alizungumza Kambangwa akitafakari ugumu wa kuua. Side Mafia alimtazama kwa jicho kali sana mzee Kambangwa na kisha akanyanyuka na kuondoka. Vipi tena unaenda wapi brother? Akauliza Kambangwa huku akiwa anamtazama Side. Naona ushaanza kunichawia wewe. Maji umeshavuria nguo sharti uyaoge. Sasa wewe unaleta huruma. Mambo gani sasa hayo? Basi kaa chini tuzungumze bwana. Sawa, mimi nimekubali tumuue. Alizungumza vile mzee Kambangwa kwa unyonge. Side alimtazama kiumbe yule wa ajabu mara baada ya kuyakumbuka yote yale. Kiumbe yule bado alikuwa amesimama mbele ya Side na alikuwa anasubiri neno kutoka kwa Side kwamba ameshamkumbuka au la. Side aliendelea kukumbuka. Aliendelea kuvuta kumbukumbu Side. Bwana Side, mimi silale wala sikai kwa amani kabisa siku hizi. Nikiwa peke yangu tu basi mke wangu ananitokea bila kuzungumza lolote kisha napotea. Jisaidie tufanyaje? Alikumbuka vizuri siku hiyo Kambangwa alipokuja mbele yake siku chache baada ya kumuua mke wake na kumfukia uani mwa nyumba ile. Hapa inabidi turudi kwa mganga kule Mafia. Sidi aliendelea kukumbuka mpaka waliporudi kwa mganga wao, na mganga alipowapa masharti ya kuufukua mwili ule na kuweka pamoja na mtoto wake ndani ya chumba kile cha siri. Akakumbuka mpaka mganga yule alipowapa kufuri pamoja na ufunguo wenye hazima na kuwaeleza wakafunge chumba kile kisifunguliwe milele. Yote alikuwa anayekumbuka Side. Hivi ndivyo hatima ya maisha yenu nyinyi wote wawili. Hata huu ufunguo msimpe mtu yoyote na wala asiuone mwingine yoyote zaidi ya sisi wawili. Uweke ndani ya mfuko wa kushoto wa suruali yako ile nilokuambia wewe unaivaa kila siku bila kuibadilisha. Na ukifanya makosa tena, sitokuja na msaada tena kwako na nyinyi nyote.
Na ukikosea masharti utampoteza pia rafiki yako. Neno utampoteza pia rafiki yako likajirudia kichwani mwa Side akiwa chini ya kiumbe cha ajabu akitweta huku jasho, kamasi na machozi vikiwa ndio rafiki zake wa karibu. Nilikuwa na waza yale yote Side pale chini. Nilikuwa amini kabisa kama yale yote aliyokuwa akiyafanya siku zote basi leo hii vitamweka matatizoni. Akazidi kulia kwa kusaga meno akiomba msamaha wa dhati. Alizidi kulia Side. Side alizidi kulia kwa akiomba msamaha. Naomba nisamehe Mama Hadija. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Alizungumza Side kwa huruma. Side alizungumza kwa huruma sana. Usha ni ku mbuka bukae. Kiumbe kile kilimuuliza Side vile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 21 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 22 ndani ya Nyumba ya Wafu.